Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Harvard University na mauzauza yake na katika ubora wake pia. Kuna nyakati ilikuwa ni lazima uvuliwe nguo na ubaki uchi wa mnyama. Uchawi upo Harvard. Usifikiri babu yako tu ndiyo mchawi. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hapa leo tunaanza na mambo 15 kuhusu Harvard University. Mengine unayafahamu na mengine yatakushangaza sana. Ndiyo maana Waswahili wanasema dunia ina mambo, tena ina mambo mazito kweli kweli, kama Mpoki Buya Kamina Mwandagasia anavyotukumbusha ya kwamba dunia haichoki kutushangaza. Hivi unakumbuka juu ya simu yangu kuhusu makaburi ya huko Chile, makaburi yaliyokuwa natembea? Hebu tuachane kabisa na hayo, tuende huko Harvard, chuo ambacho kina viungo vingi vya binadamu lakini havijulikani ni kutoka wapi, na vitabu vya Harvard vina ngozi ya binadamu pia. Jambo la kwanza, chuo cha Harvard ni moja ya chuo kikongwe zaidi duniani, japo hakiwezi kukizidi chuo cha Salamanca kilichojengwa na Black People kule Ufaransa, na pia hakiwezi kuzidi chuo kikuu cha Timbuktu ambako kipo kule nchini Mali wakina Mansa Musa na ndugu yake Abubakar Musa. Harvard University kilianzishwa mwaka 1636 huko nchini Marekani. Ni miaka mingi sana hiyo. Hata Marekani walikuwa hawajapata uhuru wao. Kipindi chuo cha Harvard kinaanzishwa ilichukua miaka zaidi ya 140 ndipo Marekani ikapata uhuru wake. Jambo la pili, Harvard kilianzishwa na mtaalamu mmoja anaitwa John Harvard. Huyo mwamba amejengewa bonge la sanamu chuoni hapo na anaheshimika kweli kweli. Alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1607 katika mji wa Southwark huko nchini Uingereza, na alibatizwa huko huko pia. Mtaalamu John Harvard alikufa miaka miwili tu punde baada ya kuanzisha chuo cha Harvard. Kazi zingine alizokuwa anafanya ni kazi ya uchungaji. Wanasema kizuri huwa hakidumu. Huyo mwamba alikufa akiwa na miaka 30 pekee. Jambo la tatu, mwasisi wa chuo hicho mtaalamu John Harvard mpaka anakufa hakubahatika kuwa na mtoto hata mmoja, japo alikufa akimwacha mchumba wake aliyefahamika kama Anna Sedler. Vijana zaeni mapema jamani, ili mukamilishe agano la Bwana Mungu. Mtaalamu Harvard alikuwa ni mtoto wa 9 kutoka kwa mama yake Catherine Rogers. Maajabu ni kwamba mwaka 1625 kulitokea ugonjwa mlipuko ambapo ndugu zake wote 7 walikufa. Akajikuta amebaki yeye na mama yake Catherine na kaka yake Thomas. Jambo la nne, chuo cha Harvard kinashikilia rekodi ya kupokea tuzo nyingi sana ulimwenguni. Chuo cha Harvard kinashikilia rekodi ya kutoa watu maarufu na wengi sana. Na pia kama hiyo haitoshi, chuo cha Harvard wamesoma marais 7 wa Marekani, na rais wa kwanza kusoma hapo alikuwa ni mtaalamu John Adam ambaye anasimama kama rais wa pili wa taifa kubwa la kiuchumi duniani. Na itakumbukwa ya kwamba rais wa kwanza alikuwa ni George Washington na rais wa tatu alikuwa ni Thomas Jefferson, na wote hawa ndio walioandika katiba ya Marekani inayotumika hadi leo. Jambo la tano, chuo cha Harvard kinamiliki eneo kubwa sana, pengine kuliko chuo kingine chochote kile duniani. Chuo hicho kina ukubwa eneo la acres 5457 ambapo ni sawa na viwanja vikubwa vya mpira 4000, na masomo katika chuo hicho yalianza rasmi mwaka 1638 punde tu baada ya kuanzishwa kwake.
Main campus ya chuo hicho ni sawa na 3% ya chuo kizima. Jambo la sita, chuo cha Harvard kinashikilia rekodi ya kuwa na library kubwa duniani. Ina ukubwa wa kilomita 92 za eneo, na hapo pia kuna vitabu zaidi ya milioni 3.5 ambavyo vimeandikwa kwenye lugha zaidi ya 100 tofauti tofauti. Na pia kutokana na ufinyu wa eneo la library hiyo ya Harvard, ikachimbwa kwenda kwa chini, ikawa ni underground library. Jambo la saba, chuo cha Harvard kimetoa watu maarufu na wengi sana. Miongoni mwa watu waliosoma Harvard ni Barack Obama, Henry Kissinger, Mark Zuckerberg, na kama hiyo haitoshi, bilionea Bill Gates amesoma Harvard, na rais bora wa Marekani Franklin Delano amesoma Harvard pia. Na kama hiyo haitoshi, John Adams, rais wa pili wa Marekani, amesoma hapo, bila kumsahau mtoto wa Obama, Malia Obama, na watu wengine wengi kama vile George Bush. Mke wa Obama, Michelle Obama, amesoma hapo hapo pamoja na John F. Kennedy. Hao ni wachache tu kati ya hao wengi ambao wamesoma Harvard. Jambo la saba, Harvard University ni moja kati ya vyuo vikubwa vinavyoheshimika sana duniani. Wasomi nguli na watu maarufu wamesoma hapo, sio tu kwa sasa, bali ni wakati wote tangu kinaanzishwa mwaka 1636 huko US. Miaka mitatu baadaye kiliitwa Harvard kwa heshima ya John Harvard aliyefariki, ambaye ndiyo mwasisi wa chuo hicho. Alikufa akiwa na miaka 30 pekee, na wakati fulani alikuwa ni mchungaji wa neno la Mungu. Aliaga dunia huku akiacha dola 776 ikiwa kama ni msaada wa chuoni hapo. Dola hizo ni sawa na shilingi milioni 2.4 za sasa, lakini dola 779 ya miaka hiyo inaweza kulingana thamani au kuwa zaidi ya dola 20,000 ya sasa, zaidi ya shilingi milioni 62. Pesa hizo zilitumika kwa ajili ya kuendeleza chuo hicho. Jambo la nane, chuo cha Harvard kina mageti 25 yanayowezesha zaidi ya wanafunzi 21,000 kutoka na kuingia chuoni hapo kila siku ya Mungu. Lakini maajabu ni kwamba chuoni hapo kuna geti moja linaitwa Johnson. Hili ndilo geti pekee ambalo linafungwa kwa mwaka, yaani halifunguliwi kwa mwaka mzima. Hii ni kwa sababu ya imani za kishirikina. Unajua wazungu ni wachawi sana. Sababu kubwa ni kwamba wakati pekee mtu anapaswa kupita kwenye geti la Johnson ni wakati ambao first years wanaingia na pale wahitimu wanapotoka tu. Sheria hii haijawahi kuvunjwa miaka mingi mpaka leo. Wazungu uchawi hawajaanza leo wala jana, na hawawezi kuuacha daima. Jambo la tisa, ndani ya chuo kuna sanamu ya John Harvard ambaye alijitolea kukifadhili chuo hiki wakati kinaanza kabla hajafariki mwaka 1638, na hakika inaelezwa kuwa ikiwa mwanachuo atagusa vidole vya miguuni vya sanamu hili, basi mwenendo wa tabia zake unabadilika na hata baadaye kufukuzwa chuoni kutokana na tabia hizo. Ushahidi unaonyesha kuwa miaka ya zamani kulikuwa kunatokea sana hali za wanafunzi kubadilika baada ya kuchezea vidole vya miguuni katika sanamu ya John Harvard, na kwa sasa imekuwa ni kama utaratibu, kila mtu kulizingatia hilo kwa umakini mkubwa sana. Twende katika jambo la 10. Katika jumba la makumbusho ya chuo kikuu cha Harvard kuna viungo vya mwili vilivyochukuliwa kutoka kwa wanadamu 22,000. Haijulikani ilikuwa ni lini, na viungo hivyo vya miili ya binadamu vipo humo kwa ajili gani? Hakuna anayejua, na hata ukiuliza hakuna majibu ya moja kwa moja. Zaidi ya hapo unatafuta ugomvi tu. Hata magamba ya vitabu vingi chuoni hapo yametengenezwa kwa ngozi ya binadamu. Jambo la 11. Disemba mwaka 1926, wafanyakazi wote katika maktaba ya Widener chuoni hapo walifukuzwa kazi na rais wa chuo hicho Abbott Lawrence Lowell. Huyo mwamba ana mchango mkubwa sana katika elimu ya Marekani. Aliandika vitabu vingi sana.
Msomi huyu alikuwa ni mkuu wa chuo kikuu cha Marekani kutoka mwaka 1909 hadi mwaka 1933. Huyu mwamba alifukuza wafanyakazi wote wa library. Wiki tatu baadaye ilijulikana kuwa rais alikuwa amechanganyikiwa akili na kuwafuta kazi wafanyakazi hao waliokuwa ni wanawake. Mtaalamu Abbott Lawrence aliaga dunia mwaka 1943 huko nchini Marekani. Jambo la 12, kama nilivyoanza mwanzo kwamba maktaba kuu ya Harvard ina vitabu milioni 3.5. Wakati fulani maktaba inaitwa Widener kwa heshima ya watu wawili, Harry Elkins Widener, mwanafunzi wa chuo hicho kabla ya kufariki katika ajali ya Titanic mwaka 1912, na wa pili ni mama yake Elkins ambaye alifanikisha ujenzi wa maktaba hiyo mwaka 1915. Watu wanakufa lakini wanaacha historia nyuma inawakumbuka. Na hapa tunakamilisha ule usemi ya kwamba umekuja kufanya nini duniani. Jambo la 13, mwaka 2015 rais wa chuo hicho Bwana Faust aliripoti kuwa katika uchunguzi uliofanywa mwaka huo, theluthi ya wanawake wote wa shahada ya kwanza walikuwa wakiteseka kingono tangu walipoanza chuo hicho. Mashambulio hayo ya mwili yanadaiwa kufanywa katika vyumba vya mabweni, na mpaka mwaka 2020 kumekuwa na kesi chache za kingono chuoni hapo. Lakini kama ilivyo Tanzania, tuna bodi ya mikopo kwa ajili ya elimu ya juu vyuo vyote nchini, lakini Harvard chuo chenyewe ndiyo kina hiyo bodi. Unapewa mkopo hapo hapo chuoni. Yaani ni kwamba chuo kinajitegemea katika kutoa mikopo na sio serikali ya Marekani. Jambo la 14, maajabu ni kwamba Harvard kuna mambo mengi sana ya kushangaza. Wanafunzi waliosoma miaka ya 1940 hadi mwaka 1970 walikuwa wanakutana na zoezi la upigwaji wa picha za utupu chuoni hapo, zilizosemekana ni kwa ajili ya utafiti kuhusu namna miili ya binadamu ilivyotofautiana. Mmoja ya wanafunzi wenye picha za utupu ni Rais George Bush. Na pia kuna uwanja mkubwa sana wa mpira unaitwa Harvard Stadium. Ni uwanja mkubwa na ni uwanja wa zamani sana. Ulijengwa mwaka 1903 na una uwezo wa kubeba watu 30,000 kwa mkupuo mmoja, na michezo yote hufanyika hapo. Jambo la 15 na la mwisho kwa leo. Wasanii wa Hollywood, waigizaji ama mtu yoyote yule haruhusiwi kupiga picha ama kutumia eneo la chuo cha Harvard kupiga picha ama kuigiza hapo chuoni. Tangu mwaka 1970 sheria hii iliwekwa ya marufuku kupiga picha ama kutumia kamera katika eneo hilo. Hayo ni mambo 15 ambayo nimekusogezea kuhusu Harvard University. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.